Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 19 mwezi ni wa 8 mwaka ni wa 2025. Habari zetu kama kawaida tutazianzia huku Nord Kivu na Sud Kivu ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa maeneo tofauti, vita inaendelea kuripotiwa. Kabla tuingie kwenye habari hizo moja kwa moja, acha tukupeleke huku Doha ambapo mkutano wa FARDC ama jeshi la taifa ama serikali ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo unaendelea huko Doha pamoja na kundi la M23. Lengo ni ili waweze kutafuta suluhu la kumaliza vita inayoendelea maeneo huko Sud Kivu na Nord Kivu Este kwa ujumla. Katika mkutano huo kuna ile maproposisio ambayo wanaombwa ili M23 inaomba serikali ya Kongo ku proposition ambazo zinatolewa ni ili majeshi ya M23 na jeshi la taifa yaweze kuchanganywa huku este na ya kufanye brassage na mixage ya wanajeshi waendelee kuhudumu huku Nord Kivu na Sud Kivu este yote kwa ujumla kwa muda wa miaka 5. Hayo ndiyo wanaoendelea kuomba ili wapewe ndiposa waweze kuacha vita. Na haya yote yanaendelea maongezi, tutakuja kurudi kwa urefu tukuelezee jambo kwa jambo linaloongelelewa huko. Lakini la kushangaza ni haya yote yanaendelea kuripotiwa na maongezi yanaendelea wakati kwenye uwanja wa mapambano vita inaendelea kati ya kundi la M23 na jeshi la taifa FARDC.
Munashinda bandugu, munashinda huku kabisa tuko kwa bie kidogo, lakini maraba banaanza sa tena mututu banagusa kwa arume moya yenye atu yasikiaka leo maraba hapa batu bikwanza koyola na kunyamba kweba ibiko kabisa, banainstale hapa kukaro kutoka mashango hivi chini ya mashango njo kwe banainstale ile arume kabisa, bikwa igusako maake mikoyo na mavi konatoka batu kabisa. Isa njo banaanza isa ya ma 13 juste njo banaanza huku, make mambo inaharibika. Ba M23 bale banaanza, haiko bombe ya muzase ile mabombe ya maransi rokete tunasikiaka mupya mupya kabisa. Hatujue kama tutashinda emu magharibi, ni Mungu tu, ni Mungu tu.
Haya, hiyo ni vita inayoendelea. Tutakuja, nitarudi kwa habari hii nikikuripotia mengi yanayoripotiwa huko katika tarafa la Fizi la Uvira, tafadhali, maeneo ya Rurambo, huko kote kwenye milima, baada ya jeshi la M23 Twirwaneho kujaribu kuingia maeneo hayo na kuzingirwa na kuzuiliwa na wazalendo, lakini kwa sasa mapambano yanaendelea. Jeshi hili la M23 Twirwaneho wanajaribu kupenya waingie maeneo ya Kitoga, Rubuga, huko kote ambapo wanajaribu. Tutakuja tuingie kwa habari hiyo kwa urefu. Nataka usikize haya. Doha, maongezi yanaendelea. Kongo, vita inaendelea. M23 AFC Twirwaneho wanaongea Doha. AFC Twirwaneho M23 wanapigana na jeshi la taifa kwa sasa. Kwa sasa pia wakiendelea na maongezi nchini huko Qatar, Doha, AFC imeweza kuteua viongozi huku Bukavu, huku Sud Kivu. Acha kwanza tusikize viongozi ambao wameweza kuteua na vile hali ilivyo, kisha turudi kwenye uwanja wa mapambano. Haya, tukiendelea kungojea hii, tusikize vile viongozi wameteuliwa hapa Bukavu na gavana aliyeteuliwa na kundi la AFC. Habari ambazo tulikuwa tumeandaa na sauti ya mtu ambaye tulikuwa tunataka atusaidie, atuambie habari hizo, naona kwa sasa hayuko kwenye mstari, lakini tukimpata tutakuja kurudi kwa habari hiyo ambayo tulikuwa tumekuandalia, tukitangaziwa viongozi wale ambao wameteuliwa. Hii tulikuwa tunasubiri tuongee na mtu aliye Bukavu, lakini network naona haijatukubalia mitandao vile tulikuwa tumeandaa. Acha turudi kwa habari hii ambayo ya mapambano yanayoendelea. Kabla nikujuze mengi kuhusu vita hii inayoripotiwa katika milima mirefu huko Haut Plateau, katika tarafa la Uvira huko Rurambo, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel yetu Kongo Yetu News TV, uweze kujisajili ama kujiandikisha. Kujisajili ni rahisi, haina gharama, haina malipo. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele, ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapo kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Lengo letu ni kukujuza yote yanayoendelea kucharachara kwenye ardhi ya Kongo. Tukirudi kwenye mapambano, wiki hii iliyopita jeshi la M23 wengi bataliani nne zimejaribu kupanda zikielekea huko maeneo ya Rurambo, lakini walipofika huko Chirubi na Chikubi wameweza kuanguka kwenye mtego mkali wa jeshi la Wazalendo na kuwazuia kusonga mbele baada ya kundi hili la M23 kuwapoteza wanajeshi wengi katika ambushi hizo ambazo walipigwa. Ni njia ambayo hawakuwa wanaifahamu, wakapata Wazalendo ambao wamekaa huko kwa miaka na miaka, wanaelewa kila njia, wameweza kuwazuia kusonga mbele. Jeshi hili la Twirwaneho pamoja na jeshi la M23 wameweza kugeuza njia na kujaribu kuingilia huko maeneo ya Kitoga na Rubuga. Kwa sasa mapambano yanaripotiwa huko maeneo karibu ya Kitoga, ni mapambano makali ambapo yanaendelea huko kati ya majeshi hawa wa M23 Twirwaneho ambao wanajaribu kusonga mbele ili waweze kuenda kuwapea msaada wenzao wako maeneo ya Kahororo huko Kageregere. Kundi lingine linajaribu kupitia katika Forêt Équatoriale ili waweze kuingia huko maeneo ya Kipupu na kwenda kuwasaidia wenzao wako huko Minembwe. Hivyo ndivyo hali ilivyo. Tutaendelea kufuatilia habari hizo na kuwajuza mengi yanayoendelea kuripotiwa. Katika habari tulikuwa tumekuandalia za huku Bukavu kulingana na uteuaji wa viongozi wa AFC, tutakuja kurudi katika habari zingine tukiongea na watu walio huko Bukavu. Nakutakia kila la heri mahali popote ulipo, kwa chochote unachokifanya, usiende mbali. Sisi tuko hapa, hatujaenda. Lengo letu ni kujaribu kukujuza mengi yanayoendelea kuripotiwa. Asante sana.